Lakini nimefarijika sana leo kwa mara ya kwanza baada ya kufika hapa nimepokelewa na wakina mama, kwa sababu leo ndio nashika maiki kwenye jimbo hili na maiki naishikia hapa hapa mbele ya kina mama. Wakina mama oye! Kwa hiyo nimefarijika sana, japo tutakuja tuzungumze, tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kuzungumza, lakini nataka niseme mambo mawili tu. Jambo la kwanza kabisa ni wasisitize wakina mama. Kuna zoezi linaendelea la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Niwaombe sana wakina mama wote wa tawi hili la Kakola, lakini pia jimbo zima, mwende mkahamasishe watu wajitokeze kujiandikisha. Wale watakaojiandikisha, wanachama watakaojiandikisha ndio watakaoenda kupiga kura. Kwa hiyo nendeni mkawaeleze kwamba waende wakajiandikishe ili watumie haki yao ya msingi kwenye kwenda kumchagua kiongozi ambaye ataenda kutusaidia. Na kama mnavyofahamu, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za vitongoji, mitaa na vijiji. Na wakina mama mpo, mnaweza, si ndio jamani? Na wakina mama mpo, mnafanya nini? Mnaweza. Jitokezeni mgombee na nyinyi kwenye nafasi hizo, msiogope, si ndio jamani? Wewe ukiona kitongoji chukua, omba. Ukiona kijiji omba, si ndio jamani? Sasa wale wanachama wale ambao wewe umeomba, wale sasa ndio watafanya nini? Watakuchagua. Na ndio maana sasa tunahamasisha zaidi, na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwa msisitizo pamoja na katibu wetu wa chama kwamba tujiandikishe, na zoezi hili ni ndani ya siku 10. Kwa hiyo twendeni tukahakikisha kwamba tunawahamasisha wakina mama, vijana na watu wote wajitokeze, waende wakajiandikishe, ili sasa tuwe na haki ya kwenda kumchagua kiongozi ambaye tunafanya nini? Tunayemhitaji. Tukimaliza hii, mwaka kesho tunaanza ya kwetu, si ndio? Wakina mama wenye uwezo, fomu zipo za ubunge, chukueni ubunge, gombeeni. Wananchi, wanachama wataamua, si ndio jamani? Na wananchi wataamua. Kwenye udiwani, wakina mama chukueni nafasi hizo, msiwe mnyuma, si ndio jamani? Kwa hiyo la kwanza nataka kusema hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwasisitiza na kuomba wajitokeze kwa wingi. Watakaojitokeza na watakao kuandikishwa wale ndio watapiga kura. Kwa wale ambao hawatajiandikisha, maana yake hawatapata haki ya kupiga kura. Sasa ni vema zaidi sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama imara, si ndio? Twende tukawahamasishe wajitokeze kwa wingi, hasa vijana na nyinyi wakina mama mjitokeze, mjiandikishe. La mwisho, nataka pia tuzungumze juu ya maslahi mapana ya kata yetu hii na matawi yetu juu ya mustakabali mzima wa kina mama. Lakini hayo nafikiri nikirudi sasa nitakuja nizungumze kwa ujumla wake. Tunafahamu kwamba Bulyanhulu ndio kata pekee ambayo tuseme ni moyo wa Msalala. Na mimi nilipokuwa sipo, maana yake kwa temu iliyokuja nilikuwa nafanya ziara ukanda wa mashariki. Kwa muda mrefu kidogo nilikuwa sipo huku. Kwa hiyo unapokuwa haupo sehemu unapokea taarifa, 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 taarifa. Nataka niwaambie mimi kama mbunge wenu, baada ya kuwa naendelea kwa upande ule wa kule, sasa nimerudi upande huu, nitakuwepo zaidi ya na ziara ya siku 10 nitakuwepo. Kwa hiyo nitakutana na wakina mama, nataka nikutane na wakina mama wote. Nataka nikutane na wakina mama wote ili tujadili, tuone jamani tumekosea wapi, si ndio jamani? Tumekosea wapi? Na tunatakiwa tufanye nini? Na sisi viongozi wenye dhamana tuchukue mawazo ambayo nyinyi mnatupatia na kwenda kuyafanyia kazi. Sisi viongozi wachaguliwa, kazi yetu sisi sio kujitungia kichwani na wala sio kufanya vile ambavyo tunajiamlia. Kazi yetu sisi ni kuchukua maoni yenu na mawazo yenu nyinyi na kwenda kuyafikisha sehemu, kwenda kuyasemea na kuyasimamia. Sasa kuna mengi ambayo tumeyachukua, tumeyapeleka, yamefanyiwa kazi, na kuna mengine ambayo haiwezi yakafanyiwa kazi papo kwa papo kama unavyofahamu serikali yetu, si ndio jamani? Kwa hiyo sana, kwa sababu kazi yangu mimi kama mbunge, kazi ya mheshimiwa diwani, kazi ya mwenyekiti wa kijiji ni kufikisha mawazo na changamoto kwenye mamlaka husika. Sasa namna ya utekelezaji, na serikali yetu huwa ina taratibu za namna ya kutekeleza mambo. Inawezekana tukasema jambo, tukalisimamia jambo na serikali ikalikubali ile jambo.